Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sio utakapozijaza. Biblia inasema ndipo ghala zako, yani mahali pa kuhifadhia. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuzungumza kwa habari ya sadaka ya malimbuko. Sadaka ambayo ni ina upekee wake. Ina upekee kwa sababu kubwa hii moja tu. Sababu ambayo inatengeneza upekee kwenye malimbuko na inakuwa tofauti na sadaka nyingine ni kwamba sadaka ya malimbuko unapotoa, Mungu anakuzidishia, inakuwa multiplied, inazidishwa. Ni tofauti na sadaka nyingine. Sasa hakuna uwezo ukapima kiwango cha sadaka ukasema okay, sitoi hii natoa hii. No, kila sadaka ina kazi yake. Utakapodharau sadaka fulani, tegemea kabisa kuna matokeo fulani hautayapata kwenye maisha yako. Kwa ninachokizungumza hapa sio kwamba najaribu kukuonyesha labda uchukulie sadaka zingine poa ama usizingatie sadaka zingine. No, kila sadaka make sure unaiheshimu. Zipo sadaka nyingi sana. Jitahidi kuziheshimu hizi sadaka kwa sababu kila sadaka imetengeneza na inatengeneza matokeo ya kile ambacho unakipandia sadaka. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Kwa ni vitu ambavyo you have unatakiwa uwe makini sana. Na kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye eneo la malimbuko, kwa sababu sadaka zingine zote ambazo tumeendelea kutoa na tunaendelea kutoa ni sadaka ambazo unatoa ama unapotoa madhabahuni Mungu anakuongeza. Na ninachokukumbusha ni kwamba hatutoi ili Mungu atuongeze. Tunatoa kwa moyo wa kupenda. Hili swala la Mungu kutuongeza ni ahadi tu ambayo tayari ipo, lakini hatufanyi kwa lengo labda la kumhonga Mungu, labda tunatoa kwa lengo la kumfanya Mungu atubariki, atufanyaje. No. Tunatoa kwa moyo wa kupenda kile ambacho ametupatia yeye, kwa sababu hatutoi from nowhere. Tunachokitoa ni kile ambacho ametupa yeye. Neno la Mungu linasema yeye ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Manake kama tumefanikiwa, manake tumefanikiwa kwa msaada wake. Sasa kama tunatoa sadaka, manake tunatoa sadaka kwenye kile alichotupatia. Kwa hiyo huwezi kusema unamhonga Mungu, kwa sababu hiyo sio pesa yako, huo sio utajiri wako, hiyo sio mali yako. Yeye ndo alikutengenezea mazingira yao kufanikiwa mpaka ukafika hapo ulipofika, mpaka ukapata hicho kiwango. Yeye ndo alitengeneza mazingira. Bad news ni kwamba sisi wanadamu huwa tunafika kwenye mazingira tunajisahaulisha. Maana sio kusahau, ni kujisahaulisha kwamba hichi ni cha kwetu. Hata umkumbuki Mungu kwenye eneo la sadaka. Na unapokuja kufikiria kwenye hatua za kutoa, unadhani kwamba unamsaidia Mungu. Okay, unatoa tu chochote, unaenda tu kutoa chochote, unachukua chochote. Wengine mnadhani mnamsaidia mtumishi, mnasaidia kanisa. No, nisikize nikwambie, unamtolea Mungu aliyekupa vingi na akataka 10%. Unamtolea tu Mungu na unatoa kwa ajili ya kutengeneza future yako, kwa ajili ya kutengeneza kesho yako. Kwa sadaka zote hizi unapotoa madhabahuni, Mungu anakuongeza. Nilitoa mfano kwenye ibada iliyopita, nikakuonyesha, nikakueleza kwamba ni sawa na kutoa 5. Ukitoa 5, Mungu anakupa 5 nyingine. So inakuwa 10. Nazingatia hili. Kuna watu watakuja wanasema, mbona mtumishi mimi natoaga kiasi, mbona mimi natoa sijawahi kupata, mbona mimi natoa hivi sijawahi kupata. Nisikilize. Hatutoi kwa kuhonga, tunatoa kwa moyo wa kupenda. Mimi sijui wakati unatoa hiyo sadaka ulikuwa unatoa kwa misingi ipi? Ulitoa kwa utaratibu gani? Ulitoa kwa maelekezo gani? Kwa sababu hatutoi tu kwa kutoa kwamba najisikia tu kutoa, najisikia tu kutoa kienyeji, labda ili nipate kitu, najisikia kutoa nipate kitu. Hautapata kitu. Hautapata kitu. Kwa sababu unapokuja kutoa ukitegemea utapata kitu alafu kikacheleweshwa au usipate, ndo wale watu wanakuja kulalamika, mtumishi mimi sadaka natoa sana. Mbona sasa sadaka zako ndo zikupe nini? Zikupe nini? Yaani ndo pale tu mahali ambapo watu tunapishana na muujiza wetu. Ndo pale huwa tunachanganyana na Mungu. Yaani Mungu anajiuliza, okay, so ulitoa ili nikupe. Yaani swala la kupewa ni ahadi ambayo iko pale pale, lakini sio swala la kwanza kucomplain na kutengeneza kesi unazipeleka mbele za Mungu ya kwamba mbona Mungu mimi natoa sana na sipati kitu, mbona mimi natoa sana na sipati. No, no, no. Tunatoa kwa moyo wa kupenda. Sasa nikikurejesha kwenye somo letu la sadaka ya malimbuko, ni sadaka ambayo unapotoa Mungu ana multiply, Mungu anazidisha. Ni sawa na kutoa 5, Mungu anazidisha 5 nyingine, so inakuwa 25 badala ya kujumlisha iwe 10. Malimbuko nimejaribu kueleza kwenye somo letu lililopita, nikakuonyesha namna ambavyo huu ni mshahara wa kwanza wa mwezi wa kwanza kwa kila mwaka. Lakini pia yanaweza yakawa marupurupu, inaweza ikawa ni kiwango chochote cha pesa ambacho umekipata mwanzoni kabisa mwa mwaka, lakini inaweza ikawa ni mazao umelima, umevuna, unapovuna yale mavuno yako ya kwanza kabisa kwa mwezi wowote. Lakini pia hata kwenye eneo la mifugo, wale ambao wanazaliwa katika mwezi fulani au ndo wanaohusika katika kuachilia malimbuko. Tunatoa malimbuko kwa sababu tunatengeneza kesho zetu. Yaani malimbuko yako inakutengenezea kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikijaribu kukupa kwa maneno mengine au kwa maana nyingine, malimbuko ni matoleo ya kwanza kutoka kwenye mishahara yetu. Na ndio maana tunategemea Januari kuachilia malimbuko.
Na hili somo limekuja kwa ajili ya kukusaidia. Wakati mwingine kuna mambo kwenye maisha yako hayajafunguka bado. Kuna vitu kwenye maisha yako havijafunguka bado, na umekuwa ukistruggle mwaka kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Nisikilize, hii ni password ambayo kuna watu wanatakiwa waitumie waone matokeo kwenye maisha yao. Na hatufundishi vitu ambavyo hatuvifanyi, hatufundishi nadharia. Haya ni mambo ambayo tumeyasoma na tumefundishwa na Roho Mtakatifu na tukaelekezwa na watumishi na tukajaribu kufanya practical kabisa na tumeona matokeo yake, na ndio maana tunakushirikisha hili jambo. Wengi sana mmekuwa mkistruggle sana katika kukamilisha miaka. Yaani kama sasa hivi imekuwa changamoto sana. Huu mwaka unaisha, mwaka umeisha, unajikuta bado umepitia shida, madeni, machangamoto mengi sana kwenye eneo la uchumi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ulishindwa kuelewa maana ya malimbuko. Natamani hata ajitokeze mtu mmoja, very serious, very serious, ajitokeze hata mtu mmoja aseme, mtumishi, mimi nilitoa malimbuko kwa uaminifu kabisa mwaka huu, lakini sijaona kitu, lakini sijaona mkono wa Mungu, Mungu hajanisaidia popote, na nilitoa malimbuko kwa uaminifu. Natamani ajitokeze mtu atoe ushuhuda, aseme ukweli kwamba alifanya kwa uaminifu, lakini Mungu akakaa kimya. Mimi nataka nikwambie kitu, jaribu hata kuyapenda basi maisha yako, kwa sababu kile ambacho unakihifadhi na kukificha kwa mwezi mmoja tu wa kwanza ndo kinajaribu kuua miezi yote 11 ambayo iko mbele yako, eti kwa sababu unatunza tu kile ambacho umekipata Januari, kwa sababu unachokipata Januari sio kwamba ndo kitakubeba Februari, kitakubeba mwezi wa tatu mpaka Disemba. No, kinaishia tu hapo hapo Januari. Sasa kwa nini usimwamini Mungu? Kwa sababu we go by faith. Neno la Mungu linasema tunaenenda kwa imani na wala si kwa kuona. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli kiuhalisia design kama kwenye macho yako hauoni kitu, lakini kama neno la Mungu limesema, kwa nini usiamini neno? Kwa sababu haya sio maneno yangu. Kwa nini usiliamini neno? Kitabu cha Kutoka 23, natamani nikusomee mstari wa 19 na kuendelea. Biblia inasema hivi, ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana. Sasa ni neno la Mungu linazungumza haya, ya kwamba ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta wapi? Na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana, Bwana Mungu wako. Alafu kwenye mstari wa 20 anasema, tazama mimi namtuma malaika. Sasa ndo nataka nikuonyeshe ahadi ya Mungu sasa kwa wale ambao wanatoa sadaka ya malimbuko, na wewe ambaye utatoa sadaka ya malimbuko. Hili ni neno ambalo utatembea nalo 2025. I promise you, na kuhakikishia kabisa. Na matokeo sio tu kwamba utakuja kuyaona Disemba ama mwezi wa 11. Matokeo utaanza kuyaona right away, ile once you give, pale unatoa sadaka yako ya malimbuko, ndo pale ambapo unaruhusu Mungu kumtuma malaika. Kwa sababu mstari wa 20 unasema hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. You can imagine. Unadhani hii ahadi inatokea wapi? Inatoka kwenye mstari wa 19 anapotoa maelekezo na kusema kwamba ile ya kwanza ya malimbuko make sure unaitoa madhabahuni. Manake sadaka ya malimbuko itoe madhabahuni. Utakapoitoa kwenye mstari wa 19, mstari wa 20 ndo anajitokeza Mungu anasema mimi nitamtuma malaika. Manake utaanza kuongozwa na malaika kwenye biashara zako, utaanza kuongozwa na malaika kazini kwako. Kuna mambo yalikuwa hayawezekani, malaika watasimamia show. Kuna vitu vilikuwa haviendi kabisa, wateja hawapatikani, malaika watajua wanatoa wapi wateja. Kuna vitu vitakamilishwa kwa nguvu za Mungu na malaika ambao anatumwa kwenye maisha yako. Sasa huyo malaika anatumwa kufanya nini? Kazi kubwa ambayo malaika ataifanya kwenye maisha yako kuanzia mwezi wa kwanza huo ambao unatoa sadaka yako ya malimbuko, mwezi wa pili mpaka wa 12. Kitu ambacho malaika atakuwa anakifanya ni kuhakikisha anaongoza hatua zako, alafu yeye anatangulia mbele yako, anakupeleka, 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 anakulinda njiani. Atakulinda mwezi wa tatu, atakulinda mwezi wa nne, anakulinda mwezi wa tano, anakulinda mwezi wa sita, utalindwa mwezi wa saba, utalindwa mwezi wa nane, miezi yote utalindwa. Ndo neno la Mungu linasema, wala hata sio mimi. Anasema malaika atakayetumwa ataenda mbele yako ili akulinde njiani. Mimi nataka nikwambie, katika safari ya kukamilisha mwaka huwa kuna mambo mengi sana hapa katikati na unahitaji ulinzi. Huo ndio ukweli ambao tunauzungumza. Hapa katikati watu wengi sana wanapoteza biashara. As tukizungumza kwa mwaka ambao unaisha, watu wangapi wamepoteza biashara hapa katikati? Labda kwa sababu ya mikopo, labda kwa sababu ya madeni, labda kwa sababu tu ya vitu gani gani vimejitokeza, labda kwa sababu ya watu walikuloga, watu walienda kwa waganga kwa kuharibia. Yaani kuna vitu katikati hapa huwa vinapotea, vinaharibika. Hapa katikati ndoa ngapi zimevunjika, talaka ngapi zimeandikwa? Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mara ngapi hapa katikati watoto wamefeli masomo? Hapa katikati vitu wangapi wameachishwa kazi? Aidha wapendwa wasipendwa wameachishwa kazi. Nataka nikuonyeshe, ndio maana tunahitaji ulinzi. Kuanzia Januari to December tunahitaji protection ya Mungu. Tunahitaji ulinzi, na ulinzi utoke kwa malaika ambao wanatumwa na Mungu. Sasa hawa malaika wanaotumwa na Mungu ili waweze kukulinda, lazima uzingatie mstari wa 19. Ya kwanza ya malimbuko itoe madhabahuni, itoe katika nyumba ya Bwana Mungu wako. Yanasema nitamtuma malaika, ataenda mbele yako, atakulinda njiani, atakulinda Januari to December na kukupeleka mpaka mahali pale alipokutengenezea. You can imagine. Yani anakuongoza, Halafu hautapapasa. Yaani mwaka wako mpya hautapapasa. Huu mwaka ambao unautolea malimbuko hautapapasa. Hautajaribu biashara hii unafeli unaenda hii, unafeli unaenda hii. Hautaenda kwenye kampuni hii miezi miwili unaachika, unaenda kwenye ofisi hii miezi mitatu unafukuzwa miezi. Hautajaribu jaribu tu. Umeingia kwenye mahusiano haya kumbe hakuwa poa, mmetengana, umeenda huku umefanya hivi. Yaani hautakuwa na mahangaiko. Kwa nini? Kwa sababu malaika anayetumwa, neno la Mungu linatuambia hivi, anakupeleka mpaka mahali pale Mungu alipokutengenezea. Manake kumbe kuna sehemu Mungu amekutengenezea na malaika ndo anapajua, ndo maana malaika anatangulizwa mbele, na malaika hawezi kuja kwako pasipo sadaka ya malimbuko. Sasa ni Biblia inasema hivyo, utakapotoa sadaka ya malimbuko, Mungu anamtuma malaika anaenda mbele yako. Manake kumbe mahali ambapo Mungu amekutengenezea ni mahali ambapo malaika anapajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ili malaika akupeleke, lazima uwe na chapa ya sadaka ya malimbuko. Sifa ya sadaka ya malimbuko lazima iwe na wingi. Lazima iwe na wingi na itolewe kwa moyo wa hiari na moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa hiari. Iwe na ubora na iwe na wingi. Lisikilize neno la Bwana, utauona mkono wa Mungu. Kwenye sehemu inayofuata nitakupeleka sasa kukuonyesha namna gani unaenda kumiliki na kutawala baada ya kuachilia sadaka ya malimbuko. Haya mambo ni serious. Haya mambo ni serious. Bad news ni kwamba shetani amekamata watu wengi sana kwenye elimu ya sadaka. Once tukianza kuzungumza sadaka, kuna watu wengi sana wana ignore. Na ndio maana wale wale wanao ignore ndio wale wale ambao miaka yote wanateseka na uchumi. Waangalie wanafanya nini kwenye maisha yao. Hakuna kitu kinazaliwa kwenye maisha yao, lakini ndio watu ambao wanadharau sadaka. Sasa kwa nini usimjaribu Mungu just once? Unaona, kutoa mshahara mzima, kutoa mshahara mzima kwenye hiki, mara ngapi unachezea hela? Mara ngapi unapoteza hela? Mara ngapi unazitoa hizo hizo? Unatoa mishahara mingapi unapeleka kwa wagonjwa? Si ndugu yako gani anaumwa? Mbona huo unakata kabisa kiasi cha kutosha benki unapeleka hospitali? Vipi kwa habari ya kumpa Mungu wako? Ili kupeleka kwa madaktari ndio imekuwa muhimu. Na ndio maana mtaendelea kubaki na magonjwa na magonjwa, kwa sababu pesa zako zinatumika na zinaonekana zinatakiwa zitumike hospitali. Wenzako tunatoa kanisani, tunatoa madhabahuni. Tunapotoa hata pesa inaelewa kabisa, mimi nikipita kwa Innocent Mashauri lazima nikahusike madhabahuni. Kwa inakuwa inaelewa kabisa pesa yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na itakuwa inakwepeshwa kabisa, napopata pesa, napopokea pesa, hakuna magonjwa yatasimama. Lakini wengi wetu magonjwa yanatokeza. Unapata pesa, magonjwa yanainuka. Unapata pesa, shida zinatokea, unapigiwa simu nyumbani, kuna hiki kimetokea, huyu sijui kameza pini, huyu kafanya nini. Unajikuta pesa yote inapukutika, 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 unaanza moja. Ila kumwamini Mungu kwa mwezi wa kwanza unaona mgumu. Nataka nikwambie hivi, huu ni mtego ambao haukwepeki, na kiukweli Mungu alituweza. Yaani kwa hii sadaka Mungu alituweza. Alituweza. Nasema hivyo kwa sababu it is not easy, lakini once utakapofanikiwa kuachilia sadaka, ndo once unavuka kiunzi cha kuingia kwenye mafanikio. Kwa sababu kinachotutofautisha tuliofanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa, just ni kaukuta tu. Kaukuta tu kamekaa katikati. Tupo huku tuliofanikiwa, lakini upande wa pili wako watu ambao hawajafanikiwa. Na tuliofanikiwa tulifanya maamuzi magumu ya kusema potelea mbali for this January, potelea mbali kwa sadaka hii. Tukafumba macho, tukafanya kwa imani, hatimaye tumevuka, tuko upande wa pili. Nataka nikwambie hivi, na kwenye swala la kutoa hii sadaka, be careful. Kama ni mshahara, usimuibie Mungu yote, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Yote. Kama ni marupurupu, yote. Kama sijui ni kilimo, mazao yale, kama utavuna Januari, utavuna Februari, inategemea na hali ya hewa mahali ulipo na uvunaji, utaratibu wake ulivyo. Hata kama utavuna mwezi wa 5 wa 6, lakini zingatia, once unavuna, hakikisha unaachilia mavuno yako ya kwanza madhabahuni. Usijiulize utaishi vipi, usijiulize utakula nini, utavaa nini. Bwana anajua. Kuna nyakati hukulima, Mungu alikulisha. Neno la Mungu nalipenda, anasema tazama ndege wa angani, hawalimi, hawavuni, lakini bado wanakula, wanapata chakula. Mungu anasema, je, ninyi si zaidi sana? Enyi wenye imani haba, mwezi mmoja unaona tabu kwamba nitakufa, watoto watarudi shuleni, hawatasoma, mimi nitahangaika, nitakosa vyakula, just kwa mwezi mmoja. Lakini ni kwa muda gani ulikaa bila kazi, bila biashara, na bado Mungu alikuwa anakulisha, tena kwa njia ambayo hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui. Nenda kamuulize Elia namna ambavyo alikuwa analishwa na kunguru, vitu ambavyo sio rahisi kabisa, lakini Mungu ana njia nyingi za kukulea kwa sababu umeonyesha uaminifu. Nisikilize nikwambie kitu, utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nambari ya madhabahuni ni 0758 708804. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tunaendelea na somo la sadaka ya malimbuko. Kwenye sehemu inayofuata natamani nikupitishe nikuonyeshe mahali ambapo Mungu anaenda.